Baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamesema Novemba 28 majira ya saa 8 jioni walipewa taarifa za kutakiwa kubomoa nyumba zao baada ya kudaiwa kuvamia katika eneo la hifadhi ya msitu, na alfajiri ya leo Novemba 29 mwaka huu nyumba hizo zikavunjwa huku mali mbalimbali zikiharibiwa.
Sasa mtu una kiwanja chako, kwa nini unazuia shughuli zangu zote zisiendelee? Nisiweke tofali, nisijenge choo, nisifanye nini? Umeelewa? Haya, wamekuja jana wameweka alama za kubomoa nyumba. Kubomoa nyumba hatuna notice nani stop order, hatuna wala nini chochote. Jana unaweka saa 8, unakuja kubomoa asubuhi.
Cha kushangaza, wako kwenye zoezi la kupima, halafu asubuhi wanaamka wanabomoa nyumba za watu. Je, tukiwa Watanzania, haya ndio maisha watu wanavyoishi?
Katika eneo la CCT Mkundi, baada ya migogoro yote kumalizika ya baina ya misitu na raia, misitu amediriki tena kuanzisha mgogoro mpya na kuvuka mpaka ambao tuliowekeana wa sisi na raia na kuja kubomoa nyumba zaidi ya 30 tena ndani ya eneo husika.
Kwa mujibu wa kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Morogoro Frank Mizikuntwe, ameeleza kuwa utekelezaji wa zoezi hilo ni maelekezo ya serikali, hoja iliyotiliwa mkazo na mkuu wa wilaya ya Mvomero ambaye alifika katika eneo hilo. Amesema kuwa ni utekelezaji wa maagizo ya ripoti ya mawaziri 8 iliyotaka wananchi waliovamia baada ya uhakiki kuvunja nyumba zao wenyewe.
Ni lazima tukubaliane, wenzetu mlikosea, kulikuwepo na maelekezo ya serikali kabisa, maelekezo halali, simamisheni ujenzi, lakini mkaendelea na ujenzi. Ndio maana kokote tulikopita, mtu ambaye alihakikiwa hatukumgusa.
Maana yake ni moja tu, na ndiyo maana kiongozi alikuja Jumamosi, alitoa maelekezo ya kwamba nyumba zote ambazo zimejengwa baada ya uhakiki ni lazima ziondolewe, na tuliwapa nafasi mziondoe wenyewe, lakini hamkutekeleza hivyo.
Naye mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Abdulaziz Abood ameomba zoezi hilo lisitishwe hadi utaratibu maalum utakapowekwa.
Kuna maeneo mawili kati ya Mvomero na Morogoro mjini. Sasa kuna watu wengine sasa hivi wako Mvomero, sio Morogoro mjini. Kwa hiyo maelekezo yote atatoa yeye, ila kwa sasa hivi hili zoezi limesimama, si tunaelewana? Mpaka utaratibu mwingine unapangwa na serikali.
Mimi ni Godfrey Nathan, EATV.
Na taarifa hii kutoka Morogoro inasoma ya Frank Kaundula imesomwa hapa studio na Godfrey Nathan kama ambavyo umesikia vizuri sana na.